Jiokoe, siku za mwisho kuna wahubiri wababaishaji watakuzuia kuokoka ili wakule hela zako. Wewe ni uhai wako pekee, ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Hakuna atakayekuzuia utakapoingia kaburini. Utasimama mbele ya Mungu peke yako, asikuzuie mtu kwa Yesu Kristo. Geukeni watu wa Kiwira, iweni na akili, jiponye nafsi yako na watoto wako, ili Mungu apate kukuweka salama, na uwe na amri juu ya shetani anayetetemesha watu. Bila wokovu umepotea. Nikodemo akasema lazima ni upate wokovu. Akamtafuta Yesu, akampata Yesu. Nimekuambia kuna mtu mwingine alikuwa anamtafuta Yesu, alikuwa anaitwa Zakayo. Huyu naye alikuwa tajiri mwenye heshima zake, mkuu wa watoza kodi. Huyu alikuwa amesikia habari za Yesu aitwaye Kristo. Sema amen. Tunahubiri habari za mtu wa ajabu. Sisi sio babaishaji. Sema amen. Uokoke usiokoke, lakini usikie ujumbe huu kwamba Yesu yu aja na kila mmoja atasimama mbele yake, ndipo utatoa hesabu ya maisha unayoishi leo. Patana na Yesu. Maneno haya ni ya huruma ya Mungu ya mwisho, ili mwenye hekima ajiokoe nafsi yake, ajiponye maisha yake na watoto wake, awe salama kwenda mbinguni. Ndio habari ya Injili. Hakuna kupaka paka kwa mafuta, kukwambia ukweli. Acha dhambi, geuka uje kwa Yesu. Usidanganyike kuingia kanisani huko na madhambi, watamaliza pesa zako na kujaa matumbo yao. Leo fumbua macho,